Leo tunapozindua shindano la logo ya Made in Tanzania. Shindano hili ni sehemu muhimu ya mpango maalumu wa kuitangaza Tanzania, lakini pia linatoa jukwaa la kipekee kwa wabunifu wa picha na wasanii wa Tanzania katika kuunda utambulisho wa taifa letu, kuonyesha ubunifu, ubora, uwezo ulio ndani ya bidhaa zetu na huduma zetu, lakini pia ni utambulisho maalumu kwa nchi yetu katika kuuza bidhaa zetu kimataifa. Kama wengi wenu mnavyofahamu, Tanzania imefanya maendeleo makubwa katika kuongeza muonekano wake duniani na kuboresha uhusiano wake wa kibiashara. Kama tunavyomuona Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jitihada zake za kuendelea kuitangaza Tanzania, hatimaye Tanzania imepanda chati ya kimataifa. Licha ya mafanikio yetu mengi, kumekosekana kipengee kimoja muhimu sana ambacho ni ishara ya taifa inayounganisha na kuwakilisha ubora wa kipekee wa bidhaa zetu na huduma za Tanzania katika soko la kimataifa. Hapa ndipo shindano hili la logo ya Made in Tanzania linapolenga kutoa suluhisho. Kwa hiyo shindano hili la kuandaa logo maalum ya Made in Tanzania lina umuhimu wa kipekee na limebeba picha ya Tanzania kimataifa na kitaifa. Kama mnavyofahamu, Tanzania imezungukwa na nchi mbalimbali za Afrika na wenzetu tayari wameshakuwa na logo hiyo. Sasa kwa mujibu wa Tanzania na jinsi tulivyokuwa katika chati za kimataifa, ni wakati muhimu sana kwetu sisi kama Tanzania sasa kuwa na logo maalumu ambayo unaposema Made in Tanzania unaiona. Na katika njia ya kuprotect bidhaa za Tanzania, hili shindano ni muhimu sana. Lengo la shindano hili ni kuunda logo ambayo itatambulika na ya kipekee ambayo itakuwa na nembo yetu ya taifa letu. Logo hii itaiwakilisha kwa fahari na bidhaa pamoja na huduma zetu za Tanzania kimataifa, kitaifa, kikanda na kwengineko. Hii itakuwa ni alama ya utambulisho na ubora juu ya bidhaa na huduma zetu, maisha kwenda mbele. Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, kama mnavyofahamu, tuna jukumu la kuhakikisha bidhaa za Tanzania zinafahamika zaidi, si tu katika masoko ya kanda bali pia katika jukwaa la kimataifa. Kwa hiyo utambulisho wa chapa maalum utaimarisha ushindani wetu, kuongeza mahitaji ya bidhaa na huduma za Tanzania na kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo hii logo ina mambo mengi na imebeba taswira kubwa kwa Tanzania. Taswira hizo nyingine ni muhimu zaidi, italinda uasili wa bidhaa na huduma za Tanzania. Kama tunavyoshuhudia, bidhaa nyingi za Tanzania zimekuwa zinabebwa, hatimaye zinaenda kwenda kufanywa bidhaa za nchi nyingine. Kwa hiyo lengo la logo hii mojawapo ni hiyo. Lakini pia logo hii ni kuonyesha utaifa wetu na hatua ya maendeleo tuliofikia kibiashara. Hivyo nawaalika wabunifu wa picha na wasanii kutoka mikoa yote ya Tanzania kushiriki katika shindano hili la kihistoria. Hii ni nafasi yenu ya kuacha alama ya kudumu kwenye mustakabali wa taifa letu Tanzania. Katika shindano hili pia tunawaalika vijana mbalimbali ambao wabunifu na si watu maalumu tu, lakini wote. Shindano hili ni open. Wanafunzi, wabunifu, wasanii wote, wakubwa na wadogo, tunawaalika wabuni logo ya Made in Tanzania, na hii ni nafasi muhimu kwao, kwa utaifa wao, kwamba wataacha alama muhimu kwa taifa letu. Kwa hiyo nawaalika wote. Huenda mtu anajiona siye, lakini hatimaye akaja akafanikiwa, logo yake ikaendelea kutumika maisha yote. Kwa hiyo nawaalika wakina mama kuambia watoto wao nyumbani, lakini na wakina mama ambao wabunifu, wakina baba, watoto, vijana, wazee, watu wa rika wote zote ambazo ni wabunifu, wanaweza kushiriki kwenye shindano hili kubuni. Washindi watatu wa juu watapewa zawadi kubwa, lakini logo itakayoshinda itatumika kutambulisha bidhaa na huduma za Tanzania katika masoko ya ndani na ya kimataifa. Zaidi ya hayo, logo hii itakuwa ishara ya fahari kwa Watanzania, ikiakisi nguvu ya viwanda vyetu, bidhaa zetu, huduma zetu na vipaji vya watu wetu. Tunapoanzisha mpango huu, lazima tukumbuke umuhimu wa chapa katika uchumi wa kisasa. Nchi zilizojenga chapa za taifa zenye nguvu zimeona ukuaji mkubwa katika biashara zao za kimataifa pamoja na huduma zao. Tanzania pia tuna uwezo mkubwa wa kufanya hivi, na shindano hili ni hatua muhimu katika kuelekea huko. Kwa hiyo Watanzania nawahimiza kushiriki kikamilifu katika shindano hili.
Napenda sana kuishukuru serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada madhubuti na endelevu za ukuzaji wa biashara na uchumi kwa ujumla, na ningependa kutumia fursa hii kualika washirika wetu na wadau wetu kuunga mkono mpango huu, wenye viwanda, wabunifu, watengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Huu mpango unawahusu wote wafanyabiashara ambao wanatengeneza bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba watuunge mkono kwa sababu hili shindano linawahusu. Kupatikana kwa logo hii, na wao wataongeza mauzo na bidhaa zao zitakuwa na masoko yataongezeka. Kwa hiyo nawaalika, wao ni wadau muhimu sana katika kuunga mkono jitihada ya kufanikisha upatikanaji wa logo hii, kwa sababu bidhaa yote ambayo inatengenezwa hapa Tanzania au inaungwa hapa Tanzania itakuwa inatambulika kama Made in Tanzania, na hii logo itakuwa ni protection ya bidhaa ambayo inatengenezwa. Tunatarajia kuona bunifu za kipekee zitakazozalishwa kupitia shindano hili. Pamoja tuijenge taswira ya kimataifa ya Tanzania. Made in Tanzania, fahari ya Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kutangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.